Serikali ya awamu ya tano imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na umeme wa kutosha na wa uhakika, pia wa gharama nafuu. Kwa kutambua hilo, tumeweka vipaumbele katika sekta ya nishati hapa nchini kwetu. Serikali imehakikisha hali ya upatikanaji wa umeme inaimarika na huduma za kijamii na za kimaendeleo zinawafikia wananchi pia. Lengo kubwa likiwa ni kuboresha hali ya maisha ya Watanzania wote kwa ujumla, pamoja na kuchochea fursa za kimaendeleo na kiuchumi kwa wananchi wote. Ndugu wageni waalikwa, ndugu wa Tanzania, upatikanaji wa umeme wa bei nafuu na uhakika nchini kwetu utachochea sana ukuaji wa mapinduzi katika sekta ya viwanda kwa kushusha gharama za uendeshaji umeme viwandani, kukabiliana na mfumuko wa bei, kuwezesha ushindani wa bidhaa za Tanzania katika masoko ya Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote kwa ujumla, sambamba na kuvutia uwekezaji mkubwa wakati na ule mdogo katika sekta mbalimbali nchini kutokana na kupungua kwa gharama za umeme katika kuzalisha au uzalishaji, pamoja na Watanzania wote kumudu gharama za umeme huo maeneo ya miji na kule vijijini. Aidha, mradi huu utatuwezesha kuwa na umeme mwingi na wa kutosha bila kukatika katika, lakini pia kutuwezesha kufanya biashara ya umeme na nchi jirani pia. Ndugu wageni waalikwa, kuimarika na kukua kwa sekta ya viwanda kutokana na mradi huu, shirika letu la umeme kupitia TANESCO litanufaika kwa kuongeza makusanyo ya bili za umeme za kila mwezi kutoka kwa wateja wakubwa wa viwanda, lakini pia wale wote ambao watakiwa kulipia umeme huo wakati wa matumizi yao, na pale ambako viwanda vitaweza kujitanua na au kuanzishwa vipya, navyo pia tunavihakikishia kuwaunganishia umeme pindi mradi huu utakapoendelea kukamilika. Mapinduzi hayo yote yanatarajiwa kuzalisha ajira nyingi kwa kiasi kikubwa, kuongeza mapato ya kodi kwa serikali na hivyo kukuza pato la mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, pamoja na kuimarisha uchumi wa nchi. Maendeleo hayo na upatikanaji umeme wa hakika utakwenda sambamba na kuimarika kwa huduma za kijamii kama vile upatikanaji wa maji ambao utatumia pampu za umeme, elimu, afya, teknolojia na kadhalika. Ndugu wageni waalikwa, umeme ni huduma muhimu ambayo inapatikana na kutumia vizuri inaweza kuondoa kabisa umaskini katika nchi yetu kwa ujumla. Mwezi mmoja uliopita, TANESCO kupitia taasisi yake ya umeme ya REA nayo tayari imeshaweka mkataba wa kupeleka umeme kwenye vitongoji na maeneo yote ya visiwani. Hii itawezesha sasa maeneo yote ya nchi kuwa na umeme wa kutosha. Ndugu wa Tanzania, hatua iliyofikiwa sasa na kwa kutambua umuhimu wa mradi huu, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliamua kutekeleza mradi huu wa umeme wa Julius Nyerere na hii ndio ilikuwa ndoto na maono ya baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo leo hii mradi huu umefikia hatua muhimu ya kuchepusha mto kwa ajili ya kuanza ujenzi rasmi wa tuta kuu la kingo za bwawa litakalotumika kuzalisha umeme huo. Niwapongeze sana makampuni yanayojenga mradi huu ambayo ni Elsewedy Electric pamoja na the Arab Contractors kwa kazi mzuri mnayoendelea nayo, na nimepokea ahadi yenu kutoka kwa Waziri wa Nishati kwamba mradi huu mtaukamilisha kwa wakati. Ndugu wageni, ndugu wa Tanzania, nikiwa nahitimisha hotuba yangu kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naendelea kusisitiza usimamizi makini wa mradi huu uwe wa viwango na madhubuti ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika katika muda uliopangwa. Na kwa wakandarasi wetu Elsewedy Electric pamoja na Arab Contractors, muhakikishe kuwa mradi tunatekeleza yale makubaliano yetu yote ambayo tumeyaweka ya CSR ili tuanze kutekeleza miradi tuliyojipangia kwa wakati. Na hili Linaendelea kuzungumzwa kama ambavyo katibu mkuu ameeleza, lakini wito wangu mazungumzo hayo yaishe haraka ili tuanze kazi. Ndugu wa Tanzania, tukiwa tunaendelesha mradi huu na wakandarasi wetu ambao wanaendelea nao vizuri, nataka niwahakikishie kwamba mahusiano yetu kati ya kama kampuni haya na serikali katika kutekeleza mikataba yetu, serikali yetu inawajibika kwa kulipa malipo yote kila hatua inapofikiwa. Leo hii nikiwa hapa mbele yenu, hatuna deni kwa hatua zilizofikiwa na kampuni hizi. Pia nitumie nafasi hii pia kuwahimiza wataalamu wetu wa ndani kutumia fursa hii ya kujengewa uwezo, kutumia wataalamu wageni, tujifunze kila kitu walicho nacho. Hii itakuwa ni kwa manufaa yetu ya baadaye katika kusimamia mradi huu na miradi mingine itakayobuniwa siku za usoni. Lakini pia hii ni fursa kwa yeyote atakayeamua kufanya biashara kutumia umeme ili kujipatia kipato kama ambavyo nimeeleza awali kwenye uwekezaji wa viwanda. Lakini pia ni fursa kwa wajasiriamali wenye miradi ya kuchoma, saluni, tehama na kadhalika. Ndio faida ya kujenga miradi kwa ajili ya maendeleo ya watu, kujenga vitu kwa ajili ya maendeleo ya watu. Mradi huu ni kielelezo kikubwa sana cha mahusiano mazuri tulionayo kati ya serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Egypt na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaliyoanzishwa na viongozi wetu ambao tuko nao hapa. Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Abdel Fattah El Sisi, Rais wa Jamhuri ya Egypt, ambao kwa pamoja wameendelea kusisitiza kuimarisha mshikamano tulionao. Utendaji wa makampuni haya kutoka Egypt, utendaji wa ubora wa mradi huu unaofanywa na makampuni haya kutoka Egypt ni dalili tosha kwamba wana Egypt na Watanzania sasa tumeshibana vilivyo, na tuendeleze mshikamano huu ili tuweze kufikia hatua mzuri zaidi. Mwisho nihitimishe kwa kuwashukuru wote mliofika katika hafla hii na wote mnaoendelea na utekelezaji wa mradi huu mkubwa na wa kihistoria kwa nchi yetu, na mtambue kuwa matumaini makubwa wa Tanzania yanabebwa na mradi huu. Siwezi kumaliza shukurani hizi bila kumshukuru Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani, waziri mstaafu wa nishati, ambaye kwa kweli aliuanzisha, ameendelea nao hata mafanikio yanayoonekana sasa ni mafanikio yaliyotokana na usimamizi wake. Na wasihi wa Tanzania tumpigie makofi Mheshimiwa Dr. Kalemani kwa kazi mzuri aliyofanya kusimamia na kutembelea mara kwa mara kuona mafanikio. Leo tunaposema mradi huu unaenda vizuri na tuna matumaini utakamilika kwa muda, hatuwezi kumtenganisha mafanikio haya na jitihada zake za usimamizi kwenye mradi huu. Mheshimiwa Medard Kalemani, Dokta, tunakutakia kila laheri. Nakutakia kila laheri katika kazi yako ya ubunge kwa kuwakilisha ndugu zetu kutoka Chato. Tunakuombea, tunakuombea sana. Hivyo tuendelee na kazi. Kazi hizi zifanyike usiku na mchana bila kuchoka na kwa weledi mkubwa. Na hapa mbele yangu naona Watanzania wale ambao mmepata fursa ya kuajiriwa kwenye mradi huu. Kwa mujibu wa taarifa za Katibu Mkuu, zaidi ya Watanzania 5,700, 90% ya waajiriwa kwenye mradi huu ni Watanzania wenyewe. Hongera sana, hongera sana. Taarifa nilizozipata kutoka kwa waziri wa nishati wa Jamhuri ya Misri kwamba toka mmeanza ajira yenu kwenye mradi huu hawajapata tatizo la wizi wa vifaa mbalimbali. Hongera sana Watanzania wetu mnaoajiriwa hapa kwa kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa.
Nyie ndio mabalozi wa Tanzania. Wako ambao walikuwa wanasema Watanzania hawaajiriki. Nataka nirudie tena, Watanzania tunaajirika na tunaweza kufanya kazi zozote zile kwa ufanisi mkubwa. Tunayakaribisha makampuni mbalimbali kuja Tanzania na wala wasihofu kusafirisha watu kuwaleta Tanzania. Tanzania tunaajirika na tunaweza kufanya kazi kwenye viwanda vyote na miradi yote. Tujipigie makofi wenyewe. Hivyo basi, nimalize hotuba yangu kwa kuwatakia kila laheri wakandarasi wetu, TECU, waajiriwa na wote ambao mko kwenye mradi huu. Sisi tunaendelea kuwaombea sana, muendelee kuwa na afya njema ili mradi huu utekelezwe kwa viwango kama ambavyo tunaviona, kwa wakati kama ambavyo leo mnakamilisha utekelezaji wake. Lakini pia Watanzania mradi huu wanausubiri kwa hamu. Hivyo muda ulioahidiwa, ni matumaini muda huo huo Watanzania wataanza kuona manufaa ya mradi huu.